Mtazamaji, sasa ni rasmi, taifa la Kenya limeanza kutekeleza amri ya kutotoka nje kati ya saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri.
Rais Uhuru Kenyatta alitoa amri hiyo kama njia moja ya serikali ya kudhibiti maambukizi ya homa ya COVID-19.
The curfew has been necessitated by the fact that it has been very difficult to maintain social distancing.
Kwa saa 11 zijazo, amri ya kutotoka nje itakuwepo huku serikali ikiimarisha mikakati yake ya kukabiliana na virusi vya korona ambavyo hadi sasa vimeathiri maelfu huku mamia wakifanyiwa uchunguzi.
A lot of our people who have been infected is as a result of social interactions and from our own observations, usually in the evenings and at night.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amekiri kuwa katika siku hii ya kwanza huenda mambo yasiende kama yalivyopangwa.
There is likely to be some inconveniences that are going to be caused to people. They are regrettable but necessary.
The curfew demands that all the person present within the territory of Kenya shall remain indoors.
Na hivyo serikali inawaomba Wakenya wawe nyumbani kila ifikapo saa 1 usiku.
If you know that at 7 o'clock, if you are in the streets, you are going to be arrested, why in heaven's name would you be there? So why create a problem for the police, as in they have to arrest you, they don't have to arrest you, they have to take you to court, they don't have to. Why are you creating that circumstance?
Wanahabari, wauguzi na wafanyikazi wa sekta ya afya ni miongoni mwa makundi 20 ambayo yatapata vibali vya kusafiri usiku ili kutekeleza majukumu yao ya kikazi.
The law still applies 7 to 5, but you must be on duty. I don't see any business for you carrying out coverage in the street, but on your way to your work and your way to your house, you are good.
Ingawa idadi ya wagonjwa wa korona imesalia 31, serikali inasema kwamba ni muhimu kudhibiti maambukizi mapya kabla hali haijawa mbaya. Leila Mohamed, NTV.